Wizara iliguswa sana na matukio ya kinyama ya kihalifu yaliyokuwa yanaendelea kwenye jamii ya watu wa Butiama. Ni kwa msingi huo Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na Waziri Mkuu kwa nyakati tofauti waliridhia nije hapa Butiama. Kwa serikali imesikitishwa, waziri wangu amesikitishwa, waziri mkuu amesikitishwa. Na kwa wale waliopata madhara ya kupoteza ndugu zao na wengine kupata ulemavu, ninawapa pole sana. Poleni wananchi wa Bukabwa. Lakini muda mfupi ujao nitaenda kuzungumza na watu wa Kianyari, pia nitafikisha pole za Mheshimiwa Waziri wangu, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Rais wetu. Faraja yangu ni kwamba waliozungumza wote hapa, kila mmoja amekerwa na matendo hayo. Hakuna aliye tayari kuona wananchi ambao wamejitahidi kujitafutia mali zao wanakuja kudhuriwa na watu ambao ni wavivu, hawajihangaishi, lakini wanadhani wanaweza wakajinyanyua kiuchumi kwa kupora mali za wenzao. Kwenye lugha ya kipolisi wanasema kuwania mali. Yaani wewe umehangaika, umetafuta mali, anakuja mtu mwingine kwa ubabe tu au kwa silaha au kwa nguvu alizonazo anakunyang'anya. Hilo halikubaliki. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania haikubaliki kwa viwango vyovyote vile. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa na jeshi la polisi za haraka sana, na kwa kweli naomba wananchi wa Butiama muungane nami kumpongeza mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura. Haijawahi kutokea kwa haraka, akaleta makamishina wawili, akabadilisha wakuu wa polisi wa mikoa husika, amebadilisha mkuu wa polisi wa mkoa Mara, amebadilisha mkuu wa polisi wa kanda ya polisi ya mkoa wa Tarime Rorya, lakini na maeneo mengine, kwa sababu ya udhaifu wa uwajibikaji. Viongozi wa polisi mlioletewa mkoa, RPC Mara, RPC Tarime Rorya na ma OCD wao wako kazini. Naomba muamini kwamba wahalifu wote waliofanya uhalifu huu hapa kwenu Mazami na vijiji na vitongoji vyake, kwanza tumeshakamata zaidi ya 21, si ndio kamishna?
Sahi sahi.
Zaidi ya wahalifu wanaotuhumiwa kutenda makosa ya aina hii 21 wako ndani. Tunaendelea kuwafuatilia wengine, watapatikana wote. Hapa nilipo mwingine atakafika mahakamani, hawa watu kama unastahili kufungwa wafungwe, kama unastahili kunyongwa mpaka wafe, hasa wale walioua, tukithibitisha ndo wameua, lazima wanyongwe mpaka nini? Wafe. Sasa mwenyekiti wangu wa chama amesema wahalifu hawa hawatoki mbinguni. Wahalifu hawa si wamezaliwa na binadamu? Binadamu wenyewe ni kina nani? Si wanaume na kina mama? Wanalelewa kwenye nyumba zenu, si ndio? Watakapokuwa wanashughulikiwa, tunaomba hata kama ni mzazi wake yumo, utuunge mkono. Maana mchelea mwana kulia hulia yeye. Wazanaki wana msemo wao, wanasema kilikuundi kusunga manyeru. Kama mtoto wako ni mhalifu, anakwenda anayafanya kwa mwingine, wala wewe unaona haikusumbui. Wakara kuna msemo pia wanasema ekiangara nkuru buba, itakuja kurudi kwako. Maana kama umelea uhalifu huu akakuwa mpaka akazoea akaenda, na nataka niwaambie hakuanza kuiba cha nje, alianza kuiba cha nyumbani. Ufundi wote wa kuiba alianzia wapi? Mkammezea. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamae funzwa na ulimwengu. Wewe.